Panda miti bilioni 10, 15, bilioni 15 kwa miaka 10 ijayo. Na hiyo bilioni 15 ni 1, 2, 100 mpaka itafika bilioni 15. Na hiyo shughuli itakuwa shughuli ya Wakenya wote, watoto, wazee, kina mama, wanaume, vijana, wafanyikazi, wafanyibiashara na kila mtu. Tutaungana ndio tuweze kutekeleza hiyo jambo. Mimi nawashukuru. Nimepatiwa taarifa ya kwamba ni vijana wa sehemu hii na wananchi wa sehemu hii ndio watakaofanya kazi kubwa ya kupanda miti hapa Mau Restoration. Kama tulikuwa tunafikiria mambo ya bottom up, sasa ndio hapa. Zamani mambo ya kupanda miti ilikuwa inaamuliwa Nairobi ama huko kwa Kenya Forest Service, lakini hapa nyinyi wananchi hapa mashinani, kwa sababu mnaona umuhimu wa misitu, mumeamua wenyewe ya kwamba mtashirikiana na viongozi Kenya Forest Service na serikali, ndio tuhakikisha kwamba tunapanda miti na tunaokoa msitu huu wa muhimu wa Mau. Msitu huu wa Mau ndio chemichemi ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya, na ndio sababu hiyo katika upande ule wa Narok tayari tunafanya fencing na serikali tumetoa title deed ili tuzuie wale wanataka kunyakua mashamba katika msitu wa Mau. Hapa kwenu nyinyi mnaona sehemu hii kubwa, almost 33,000 hectares in Nakuru County imeharibika, na ndio mimi nafurahi ya kwamba leo tunaanza safari ya kukomboa 33,000 hectares hapa Nakuru ya sehemu ya Mau kwa kupanda miti. Nataka niwashukuru wale wote ambao wana participate. Kila mtu amechukua kipande. Safaricom wamechukua kipande, KCB watachukua kipande. Mimi hii ni kipande yangu.